Kabisa dawa ya magonjwa, damu yake Yesu ndiyo inaponya. Hakuna kabisa dawa ya magonjwa, damu yake Yesu ndiyo inaponya.
Amen. Kwa hivyo ni Jumapili nyingine tena, Bwana Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta tena hapa, ni makao makuu. Tunapokuja kanisani, tunakuja kuchukua elimu na kwenda nayo nyumbani, elimu itakayotufaa, elimu itakayotufanikisha. Saa nyingine unaweza kuwa unakaa hapa unasumbuka, wewe hujui umekaa mahali gani hapa, mipaka yako ni ipi, haki yako ni ipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hili kanisa, mwanzilishi wa kanisa hili missionary Mzee Elisha alipewa hili kanisa na akapewa jina la kanisa Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Hili ni jina la dhehebu ambalo mtu yeyote anayeshuhudiwa akaacha kanisa lake akaja akajiunga na hili kanisa, yeye ni miracle. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu yeyote lakini ameshuhudiwa akaamini akaja akajiunga na hili kanisa, anaitwa mtu wa dhehebu la Miracle. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Miracle ni familia kubwa sana ambayo saa hii imeenda mpaka imefika Burundi, imefika Rwanda, imefika Zaire na ulimwenguni. Hiyo ni familia ya Miracle, na iko familia ya mwanzilishi wa kanisa hili. Lazima ujue hii tofauti. Missionary na mama ana familia yake. Yeye ndiye alipewa hili dhehebu, lakini yeye ana familia yake, watoto wake, wajukuu na vitukuu. Sasa usichanganye ukatufanya kuwa level moja. Hawa ukiwalinganisha na hii familia ya Miracle, bado hao ni watu wachache, lakini wao ni dhahabu kwetu sisi. Sijui kama unalijua hilo neno hilo. Hiyo familia hiyo ni dhahabu kwetu sisi tulio wengi. Haleluya. Sasa dhahabu ni kitu kinapendwa na kila mtu. Haki yetu sisi tulie wa Miracle ni kukaa na watu hawa kwa upendo, kukaa na watu hawa kwa amani, kukaa na watu hawa kwa kuwatumikia na kwa kuwatendea mema. Hii ndio haki yetu sote wa Miracle, uwe ng'ambo uwe wapi. Haleluya. Haya, mimi kama unanipenda, ni rafiki yako, kisha nikuone wewe umeangusha mwanangu, unamshika koo, povu zinatoka, damu zinatoka, alafu mimi nicheke, maana wewe ni rafiki yangu. Wewe huwa unanipenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa hunipendi, huwa mimi ndio unaniua. Sasa si haki yetu sisi, hata kitukuu, hata mjukuu, hata mwana kumuota ota kidole hivi, mwana wa missionary. Huwa wewe hujui unaota kidole yule missionary, si huyu mtoto. Yule ambaye unamuota kidole ni yule alianzisha hili kanisa, ndio unamuota kidole. Kwa hivyo mimi nataka tujue haki yetu sisi tuliookoka. Tulikuja hapa, upendo mwingi uliokuwa na missionary na mama mwanzilishi ndio umefanya hili kanisa limeenda juu sana. Wametuvumilia, tumekuja hapa hatujui chochote, wakatufundisha tukapona, wakatufundisha tukajua Mungu, Tukajua kutumikia Mungu. Ni upendo uliotiwa ndani yao wao ndio umetufanya leo tunakaa hapa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nataka tujue hivi, haki yetu sisi ni kupenda hii familia, kuipenda kabisa. Kama kweli ulikuwa unapenda mwanzilishi na missionary mzee Elisha, unawapenda hawa, haki yako ni kupenda ile familia yake. Wapende, uwe na amani na wao, watumikie, watendee mema, hata mtoto mdogo. Maana hawa ni dhahabu kwetu sisi, na dhahabu ni kitu kinapendwa. Haleluya! Hii ndio haki yetu sisi. Hata uwe uko Ulaya, hata uwe uko wapi, lakini ukitambua hili neno utakuwa na heri mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitambua hili neno kwamba hawa ni wakina nani, wanatokana na nani, basi wewe utakuwa na heri hii dunia. Haleluya. Kwa hivyo mimi nilisikia niwagusie hili neno hili. Ujue iko familia ya Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church. Ni wale wanaoshuhudiwa wakaacha hata madini yao, wakaja wakajiunga na dhehebu hili kwa upendo, wakapona, wakabarikiwa. Hawa, hii ni familia ya Miracle, lakini iko familia ya mwanzilishi wa kanisa hili. Miracle ni jina la dhehebu alipewa missionary, lakini kuna ile familia yake ile ni dhahabu, ile ni kitu chenye baraka maishani mwetu. Una haki ya kuwatumikia bila kujali anavyoishi, bila kujali yeye anakaaje. Hiyo si kazi yako. Na kuwaombea. Haleluya. Na kuwaombea hawa. Hii ndio haki inayotupasa sisi tuliokuja na mashaka yetu na shida zetu, tukaingia katika ile dhehebu la Miracle. Na mama mwanzilishi na missionary wametuvumilia sana. Mimi nilikuja hapa sieleweki, sina nijualo. Basi na kombokombo zangu zile nilifundisha, nikikoseka naonywa, naongozwa, nafundishwa, nikikoseka naonywa, naongozwa, mpaka sasa niko hapa, napenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nikaona niwakumbushe ndugu zangu, huwa unakaa hapa lakini huwa unajua haki yako ni nini, mipaka yako ni ipi. Haleluya. Hata mtoto mdogo usiwe na tabia ya kuota vidole hawa watu. Huwa unaota kidole mwanzilishi, na hilo haliwezi kupendeza Mungu. Haleluya. Hawa ni watu wa kupendwa, ni watu wa kutendewa mema, ni watu wa kutumikiwa, kuwa na amani na wao. Ndio haki yetu hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa ninyi kunipa masikio haya kuongea hili neno, maana limekuja usiku. Niliamuka nikaona hili neno limeletwa namna hii, kisha nikaambiwa kanene.
Tafuta wa kufanana naye Mungu wa mwanzilishi sikumwona mimi yo.
Nitafuta wa kufanana naye, Mungu wake mwanzilishi sikumwona.
Ninasema nilitafuta aliye kama Mungu wa mwanzilishi kwa kuponya sikumwona mimi yo.
Nilitafuta